Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, katika video yetu ya leo hii tutazungumza mwanamke ambaye kwamba yuko kwenye ada yake ya mwezi haidhi, ama yuko katika damu ya nifas, ambaye kwamba tutafahamu mwanamke akiwa katika hali hii huwa kuna ibada fulani ambazo kwamba haruhusiwi, kama mfano wa kuswali, mfano wa kufunga na mambo kadhaa ambayo kwamba ameharamishiwa mwanamke ambaye kwamba ana damu ya haidhi ama ana damu ya nifasi. Swala, kufunga, kushika mswahafu, kusoma Qur'ani, kubeba mswahafu, kukaa msikitini, kufanya tendo la ndoa na mengine ambayo kwamba ni haramu kwa mwanamke ambaye kwamba ana haidhi. Ikija mwezi mtukufu wa Ramadhan, tufahamu kuwa mwezi wa Ramadhan ni msimu wa ibada, na siku hizi za haidhi huweza kumtukua mwanamke siku 7, siku 3, wengine siku 4, wengine mpaka siku 15. Kwa hivyo nusu ya mwezi mwanamke aweza kuwa kwenye haidhi, ama robo ya mwezi siku 7 ama siku 8 mwanamke akawa yuko kwenye haidhi. Au aweza kuwa mwezi mzima yuko kwenye nifas. Mwanamke mfano amejifungua mwisho wa Shaban ama mwanzo wa Ramadhan, akawa mwezi mzima kwenye nifasi. Watu wana mafuhumu ambao kwamba si ya sahihi, si ya usawa, kuwa mtu akiwa kwenye haidhi ama nifas ni kama afaa kuwa mbali na Mungu. La, ndiyo ameharamisha mambo kadhaa, lakini kuna mengine ambayo kwamba ameachiwa wazi aweza kufanya. Kwa ufupi, mtu connection yake na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sila yake, mawasiliano yake na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na muumbaji wake Allah Jalla Jalaluhu, hayakatiki mawasiliano yale kwa sababu amepata haidhi, kwa sababu kwenye nifasi. Si sababu ya mwanamke, ya dadangu, ukhti yangu ama mamangu mzazi, kuwa wewe kukata mawasiliano baina wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Usifanye ada ya mwezi ama nifasi mwezi wote ule mwingine, na mwezi wa Ramadhani zaidi, kwa sababu Ramadhani ni msimu wa ibada, na siku zingine pia usifanye kuwa wakati wa ada yako inapokuja ni sababu ya wewe kukata mawasiliano na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yako ambayo hufai kufanya, na kuna mengi zaidi mengine ambayo kwamba waweza kufanya. Kwa mfano, kuna wanawake ambao kwamba mashallah ni wema, wana tabia wao kila usiku huinuka qiyamul layl, yani huinuka usiku akaswali. Ikija siku zake ana haidhi ama ni siku za nifas, basi asema mimi siinuki tena kuswali, siinuki tena. Kwa hivyo huinuki tena kuswali ndio siinuki kabisa. Ibada waweza kuinuka ukamwomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala istighfari, ukaleta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, ukasema subhanallah bihamdihi subhanallah alazim astaghfirullah, ukamtaja Mungu la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah, ukasema alhamdulillah alhamdulillah. Hii yote yaingia katika ibada. Ukamwomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hajakatazwa mwanamke mwenye hedhi kumuinulia mikono yake Mola kumwomba, dua yake itakubaliwa kama vile ambaye kwamba hana hedhi. Kwa hivyo isiwe sababu, hasa mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kutuma ibada. Tusifanye siku za mwanamke kwenye hedhi ni siku basi yuko off na ibada. Waweza siku za Ramadhani ambazo kwamba kwenye hedhi ukafanya ibada ya kusikiza Qur'ani, hujakatazwa. Ukafanya ibada kama wewe waijua Qur'an ukaisoma kwa moyo, ambao ni haramu ni kuitamka ile Qur'an, lakini kuisoma kuipitisha kwenye moyo wako si haramu. Ama ukafanya ibada tumesema ya kusikiza mwenzako yasoma, ama ukaingia YouTube ama MP3 ukasikiza Qur'an, ama ukawa wewe waleta dhikri la ilaha illa Allah alhamdulillah subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar subhanallah bihamdi, au istighfari, au amsalia kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, dada zangu, tusifanye mwezi wa Ramadhani siku za haidhi kuwa kama tuko off na ibada, ama tusifeel kwa siku hizi za haidhi kwa sisi kama tumewekwa mbali na dini, tumewekwa mbali na Mungu. Huwezi kuswali, huwezi kufunga, mambo maalum peke yake, lakini mlango wa dua, mlango wa kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, mlango wa kujikurubisha, ile qiyamul layl, kuinuka kuswali, inuka ulete istighfari. Mungu amewasifu mustaghfiruna bil ashar, wale ambao kwamba waleta istighfari wakati wa maladaku, wakati wa usiku wa yani third ya mwisho ya night. Yani kwa hivyo tuinuke usiku. Ikiwa una ada ya kusoma Qur'ani siku za haidhi, sikiza Qur'ani, pitisha Qur'ani kwenye moyo wako bila kuitamka. Leta dhikri kwa kutamka, hakuna makosa. Kuna zile sura ndogo ndogo ambazo kwamba wasoma kama adhkari, Ayatul Kursi na zingine, hakuna makosa. Kwa hivyo usifanye Ada yako ya haidhi kwa sababu ya wewe kuwa mbali na Mungu, kuwa mbali na ibada, iwe ni Ramadhani iwe si Ramadhani. Nukta ya kwanza. Nukta ya pili, wanawake wengine pia hudhani akiwa kwenye haidhi basi afaa kujiweka rafu mume wake, ili mume wake asimsongee, mume wake asimkurubie. Liloharamishwa katika mume na mke wakati mke kwenye haidhi ni tendo la ndoa, na wengine wameharamisha mabaina surati wa rukba, yani kilioko baina mapaja, baina magoti na kitovu. Zaidi ya hapo, kwenye uso, kwenye kifua, kwenye nini, ni freedom ya mume wako kufanya anachokitaka. Na wewe kama mwanamke atakana kwenye hedhi ujiweke vizuri, ujipambe, ujisafishe, ili mume wako asianze kufikiria mengine wakati kwenye hedhi. Akiona wewe wajiweka mchafu, hujisongezi, hujiweki karibu, hujipaki manukato, ndo ataanza kufikiria mpango wa kuenda kuangalia kwengine kama kuongeza, na Mungu ajalie halali. Kwa hivyo atakana wakati wa hedhi, ikiwa hutaki mume wako afikirie kwengine, wewe jiweke vizuri, jiangalie. Akitaka starehe zafaa, isipokuwa starehe mabaina kitovu na magoti, hapo usimgusishe. Lakini kwengine waweza kumfanyia mume wako starehe akafika akakinai akafika kileleni kwa njia ambazo kwamba bila kufanya tendo la ndoa, ukamfanya mume wako amekinai asifikirie kutafuta starehe kwengine. Vile vile kwenye hedhi ukajipamba ukafanya mengine ambayo kwamba yaruhusiwa kama ni romance na mengine, mpaka mume wako akakinai akafika kileleni, ukawa umepata thawabu za kumridhisha mume wako na umemfunga awe asiweze kuanza kufungua question marks, kuanza kuangalia mpango wa huku na huku. Kwa hivyo nukta mbili, ya kwanza ibada, mawasiliano na Mola; ya pili mawasiliano na mume. Usikate mawasiliano na Mola wako kwa sababu ya hedhi ama nifasi. Ikiwa wewe sasa wewe umejifungua Ramadhani mwanzo ama Shaabani mwisho, Ramadhani nzima wewe utafanya ibada yote kwa sababu kwenye hedhi au kwenye nifasi. Sikiza Qur'ani, mtaje Mungu Subhanahu wa Ta'ala, toa sadaka. Haya yote ni milango ya ibada, milango ya mawasiliano na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile kwenye nifasi, kwenye hedhi, mawasiliano na mume wako. Jiweke msafi, jipambe, faa vizuri, fanya makeup zako, jipambe kwa mume wako. Akitaka starehe, hata si subira atake, wewe mpe starehe ambazo kwamba ni za halali. Hagina mengine ambayo kwamba muhimu baina magoti na kitovu, hapo mwambie danger zone, usifike. Kwengine kote mpe starehe mpaka aseme alhamdulillah, ashkuru neema ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dada zangu, narejelea, tusikate mawasiliano na Mola wetu kwa sababu ya damu ya haidha na nifas, na tusikate mawasiliano na waume zetu na waume kwa sababu ya damu ya haidha na nifas. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa as'ada Allahu awqatakum wa Ramadan mubarak wa sawm maqbul.